Mpatieni nafasi aseme vile anataka. Alafu sasa utaongea mara mbili.
Asante sana, asante sana,
Utaongea kama MCA wa hapa, alafu kama MP aspirant.
asante sana, asante sana.
Sa basi.
Okay, sasa ngojeni niwaambie hapa, ngojeni niwaambie hapa, msifikirie siasa ni uadui. Munanisikia? Huyu ndugu yangu tuko naye hapa MP wa Embakasi Central mpaka 2027. Mnanisikia? Nirudi niwaambie ingine. Si mnasikia mimi naita Mofaya? Na mimi si usiwangi nini? Uoga, si ndio? Ngojeni niwaambie, my deputy president hapa. Na siku ya leo nimefurahi sana kuongea mbele yako. Mnisikize vizuri. Huyu ndio alinipigia simu ndio ni join UDA. Na kama mtu amekufanyia vizuri mpaka unatambu mpaka kwa roho. Mimi hata wa leo natambuaga yule nilipatia kiti ya deputy president ni Rigathigachagua. Na ninaongea nikiogopa Mungu. Unajua sijawaambia mimi nimeokoka na sio ile ya siasa. Namwamini Mungu sababu popote naendaga nikiogopa Mungu. Na sababu kimetuma niseme hivyo, mimi na support demokrasia. Mnanisikia? Mimi nimesikia huzuni sana juzi na nitaongea mbele ya deputy president wetu hapa. Mimi niliangalia nchi jirani ya Tanzania. Na ndio sababu nasema tuunge demokrasia mkono bila kujali nini ya nini. Niliona wamama, nani hakuona hiyo? Mliona hiyo? Wamama wanakimbia kama hapa kwetu tuseme watu hata ni kama kufurahia, useme ni kama kufurahia. Wanakimbia wakisema hivi hivi hivi. Alafu polisi wanachukua risasi ti, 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 ti. Hiyo kitu mnaona ni nini hiyo? Mimi nasema nitasupport demokrasia for the future of our children. Watoto wetu. Mnanisikia? Kwa sababu ya watoto we. Kwa hivyo nimeshukuru sana. Nimerudishia shukrani kwanza kanisa kwa kunipatia hii nafasi, na pia washirika. Bwana Yesu awabariki sana wakati wote. Asanteni sana.
Unajua mheshimiwa, ngoja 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 kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mheshimiwa, unajua mimi nimefurahi na nimesikia utasupport demokrasia. Sasa utakuja tupigane nomination ama unaenda njia yako?
Ngojeni niwaambie. Ngojeni niwaambie. Mimi hakuna nomination inaweza ogopa popote. Na mimi najua kushindwa ni haiko kwa vocabulary yangu kushindwa.
Unajua mimi ni wa DCP. Mimi niko UDA lakini na support DCP. Sasa nilikuwa nataka kujua kama tuko DCP ama tuna support DCP ama hatu support. Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua kutoka kwako. Yo. Tumpigie makofi. Asanti sana. Aya, nimekosea kukupatia microphone. Chairman. Nimekosea kukupatia microphone. Sasa tutulie because masaa inaenda, masaa inaenda. Sasa nataka nipatie watu wawili peke yake nafasi. Nyamo, nitakupatia nafasi useme jina peke yake kwa sababu wewe ni wa Nairobi. Wewe umetoka Mwea, nitakupatia nafasi jina peke yake. Mola, ukuje uongee. Haya, mungekuwa hapa sasa. Madam mtumishi, wacha madam kwanza akuje. Wewe Mola sijakuita. Ukiona wakimaliza usimame. Karibu. Tukaribishe huyu anaitwa Nyamu kutoka Kasarani.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Mimi sina mengi, jina langu naitwa Boniface Nyamu, nafanya kazi ya uwakili na mimi ni foot soldier mkubwa sana wa Mheshimiwa Rigathigachagua. Kabla nikae chini, nimwambie Riggy G alisema pale bunge ambayo inakuja Anahitaji mawakili 40. Riggy G, nikuambie ushapata mmoja. So wewe utabidi utafute 39 sasa. Kitu ingine ambayo ningependa kusema, mimi presidential candidate wangu ni Riggy G. Huyo ndiye naunga mkono. Lakini wakikaa kwa ile meza ambayo wanakaa na kina Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Wamalwa na wengine, atuambie in the interest of the country nimeamua kuunga mtu mwingine mkono, sisi tutakuwa nyuma yake. Ni kweli ama si kweli? Ya mwisho ndio nikae chini. Ya mwisho ndio nikae chini. Hawa MCA wameongea hapa, wameongea vizuri na tulikuwa tunafanya kazi nao vizuri sana pale County Government of Nairobi. Wakati impeachment ya Mheshimiwa Riggy G ilikuja, sisi tukakuwa mobilized na huyu governor mkora wa hii county ambayo inaitwa Nairobi, kama watu wa jamii, ati tuanze kupiga mmoja wetu. Mimi nikasimama kidete, nikasema afadhali hiyo kazi ipotee na tusimame na jamii. Tulikosea ama tulifanya vizuri? So Riggy G, sisi tuko nyuma yako, tumeshika mkono vile utatuambia tuende mbele. Asanteni sana, na mimi naitisha kiti ya bunge hapa Kasarani. Kasarani neiba yenu, ukiwa Kangundo Road pande hii ya Matopeni na Kayole Junction ni Embakasi Central, ile ingine ni Kasarani. So mkiwa na mtu ambaye ako jirani, mwambie kura ni kwa wakili. Asanteni na mbarikiwe. Asanti Mheshimiwa Meja, unafanya kazi mzuri. Mimi ni mentee wako sababu ya kukua mbunge mzuri. Asanti sana.
Karibu. Tafadhali kabla tukaribishe mgeni wetu mwingine, tafadhali. Si tulisema tuko kanisa. Unaweza kuwa kwa kanisa aje na kofia? Tafadhali. Hata kama uko kwa mlango, we fanya decision kama unataka kanisa ama unataka aje, kwa sababu nyinyi wenyewe mnajua ati tukienda kwa kanisa hakuna nini? Hakuna kofia. Tafadhali tuheshimu Mungu tafadhali. Boss, huyu amekaa hapo kwako, si umwambie atoe kofia tafadhali. Okay, karibu, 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 karibu mheshimiwa.
Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Wangechi Waroe kutoka kule Mwea, na ni mimi nataka kiti ama naomba kura kukuwa mbunge 2027. Nimekuja hapa kusupport Riggy G because kule kwetu Mwea tunasema chama ni DCP, ama mnasema ni gani? Chama ni DCP. Na wa presidential candidate ni nani? Ni Riggy G. I'm happy to be here. Na mimi kama vile mnaniona, mimi ni lecturer wa taxation na mimi ni expert wa tax. Na 2024 nilikuwa mmoja wa wale walisema reject finance bill. Na nimefika pale nikapatana na students wangu na wakafurahia sana. Kwa hivyo Riggy G, ukitafuta experts na lawyers, Wangechi ni tax expert na ni mmoja wa kuambia whether finance bill tuna reject ama tunakubaliana nayo. Tuko pamoja. Bwana awabariki sana.
Your Excellency, Church, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa James Mugambi Dirango from Roysambu. Natafuta kiti ya MP Roysambu. Mimi, Your Excellency, ndio nasikiaga yule kijana anapeana uniform Roysambu. One of the clarion call umefanya ni kuita vijana wachukue kura. I'll give you a story. Hawa vijana tunaambia, tunahimiza wachukue kura. I was asked by a friend of mine akiwa Mombasa kama atanichagua nikiwa Roysambu. So we have a lot of work venye tumeambiwa na Reverend about responsibility. All leaders tufanye hao vijana wachukue kura. Asanteni sana, mbarikiwe sana.
Karibu mheshimiwa Mora wa Mavati. Tupigie huyu anaitwa Mheshimiwa Mora, mpigie makofi. Karibu.
Your Excellency, the duly elected President of Kenya, Baba yetu, Baba wa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk, and the clergy, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio naitwa Mora. Your Excellency, nimesikia ulikuwa unataka mawakili 40, tumepata wakili mmoja, wamebaki 39. Ukiniongeza kwa hiyo list pia mimi ni wakili, sasa tafuta 38. List imepunguka.
Nataka kuongelelea maandiko ya leo. Bishop amesema mambo ya King David. Sijui kama ni mimi peke yangu nilikuwa mtiifu kanisani ama kila mtu alikuwa mtiifu. Pale ameongelelea mambo ya kiburi. Kiburi ilifanya akafanya nini? Nyinyi wote hamkuwa watiifu, lakini huku Kenya nataka kuambia tuko na David wetu. Wachana na yule David wa Biblia. Tuko na David wetu ambaye kiburi ilimuingililia akafanya nini? Akafanya nini? Nyinyi hamjui David wa Kenya? David yule kiburi imeingia. Mnamjua huyo David? Alifanya nini? Kiburi ilimuingia akafukuza nani? Si akatufukuzia Riggy G. Lakini nataka kuambia kitu moja. Mheshimiwa Riggy G, nataka kukuambia iko maandiko katika kitabu, mimi si mhubiri lakini najua iko verse inasema kwamba jiwe lililokataliwa na washi ndilo jiwe lililofanya nini? Lililojenga. Wewe ndio hilo jiwe na wewe ndio yule baba umebaki. 2027 ile judgment ambayo tumeongea katika kitabu cha 2 Samuel chapter 24, ile judgment ambayo itakujia Kasongo, wewe ndio judgment yake. Na nataka kuomba kanisa muwe nyuma ya Riggy G. Hiyo judgment wakati kwa unajua nyinyi ndio mtasoma hiyo judgment, si Kasongo, si ndio? Hiyo judgment nataka muisome kwa sauti na tufanye nini? Tufukuze Kasongo aende wapi? Akuwe mambo ya one term, si ndio? Hakikisha tuko sisi wote nyuma ya Riggy G. Tusikuwe tunaimba hapa one term, one term na tuko nyuma yake. Kwa hivyo mkienda huko nje, injili ambayo tunafaa kueneza ni injili moja. Na nilisikia juzi ametuambia mambo ya Wakenya kuwa na akili duni. Na nakubaliana na yeye. Wakenya tuko na akili ndogo, si ndio? Sivyo ndiye alisema, nyinyi mliona? Akisema Wakenya wako na shallow minds, kwa Kiswahili tunasema akili duni, si ndio? Hiyo akili duni ndio ilifanya tukamchagua. Na ndio mumuonyeshe tuko na akili duni zaidi. 2027 tunafanya nini? Tunamwangusha na akili yetu mbaya. Mbarikiwe.
Asante. Dakika moja mheshimiwa, dakika moja tafadhali, dakika moja.
Your Excellency, the People's Deputy President, the clergy, our MP, the MCAs, andũ a kanitha, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Gen Z wa Kayole, habari zenu? Mko sawa? No nginya tũkaririkanaga Gen Z aitũ. Niĩ njĩtagwo Wanjĩra wa Mabati, na Your Excellency ona ndetwo wa Mabati, ona Ngai nĩoĩ niĩ ndirĩ kagege, tondũ nĩ tũrerirwo marĩtwa maya tũreĩta twĩmenyerere mũno. Niĩ ndatuirwo wa Mabati kũrĩa gwitũ Magutu kũrĩa Mathĩra, na nĩ andũ acio manduire, na nĩ ngũmenya rĩu. Na Your Excellency no nginya ũndeithĩrĩrie tondũ andũ acio matioĩ rĩtwa rĩngĩ.
Ũngĩamera wetirwo ũguo nĩ ũndũ wa kũgitĩra andũ nyũmba.
Nĩ ndagitagĩra andũ mabati mũno, na tondũ ithuothe tuoka haha, niĩ rĩu tondũ nĩ niĩ ndakĩrĩkia kwaria haha harĩ aspirants, mũnjĩtĩkĩrie tu tondũ Your Excellency nĩ tũĩ we wĩ mbeũ ya Ngai, mũnjĩtĩkĩrie tu nyine karwĩmbo kamwe. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria? Nĩ mũkũnyinithia? Aya, matigire matũthika nĩguo mage twarĩ mbeũ, tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ.
Rĩ mbeũ ĩra tũgĩkunũka ĩra mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga,
Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai
ndĩcinagwo
ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
nĩ heho, ragio no Ngai.
Riggy G Major Donk. E kanitha wa Kayole, e kanitha wa Kayole PCA, e wa njĩra wa mabati.
Asanti. Sasa nataka tumkaribishe Mheshimiwa Wadeto, ni muthuri wa ndu watia Nĩ njũĩ ĩtagwo PCMA, njama ya arũme ya kuma kũrĩa Tetu.
Of Kenya, Mchungaji Simon, wazee wa kanisa, viongozi wenzangu na washirika wa PCEA Kayole Parish. God is good and all the time.
God is good.
Kai munogire Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mimi nimefurahi na kurudi hapa PCEA Kayole. Mchungaji, the last time I was here was 25 years ago and I had come to deliver the sermon. I was the preacher of the day in this very church. Mimi ni mzee wa kanisa wa PCEA, lakini kwa wakati huu naabudu pale PCEA Karen Church, lakini wakati huo nilikuwa part ya program ya kuhubiri katika ile ilikuwa naitwa Dandora Parish. Kwa hivyo mimi, Reverend Kania na wengine tulikuwa tunazunguka hii makanisa tukihubiri. Kwa hivyo ile siku mtataka nirudi mchungaji, ningetaka kuja nirudie ile sermon nilipeana kutoka 2 Timothy chapter 4. Anyway, thank you very much for the warm welcome. Mimi sitasema mengi. Ya kwanza, njĩtĩkanie na andũ arĩa mauga atĩ kuma rĩrĩa Riggy G aingatirwo bũrũri nĩ wanyitanire, nĩguo kana tiguo? Ngarama ya maisha ĩrĩ thĩ kana ĩrĩ igũrũ? Ĩrĩ igũrũ. Ayuthi aitũ mena mawĩra atĩ mũrĩ kĩ? Mũrĩ ihiga-inĩ? Ufisadi ũthiĩte igũrũ kana ũthiĩte thĩ? Nĩ mũronire andũ angĩ magĩthima mbeca na ratiri nĩ ũrĩa maiyĩte nyingĩ? Hau nĩho bũrũri ũkinyĩte. Kanitha wĩra witũ kana ũrĩa ndingĩenda kũmũria nĩ kũhoya, na tũrĩ na nafasi ithuĩ tũrĩ timu nini mũno, timu ya Riggy G. Ĩrĩa Riggy G aingatirwo kũrĩa mbunge, ambunge arĩa na senators matigirwo mwena wake a gũkũ gwitũ tũkoragwo tũrĩ 15. Na ũmũthĩ ngwĩririkanaga kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa mbuku ya Atirĩrĩri Bũrũri 6, harĩ mũndũ wetagwo Gideon. Githĩ mũtimũĩ? Anjirie na thigari cigana? 32,000. Ngai akĩmwĩra thigari ici nĩkĩ? Nĩ nyingĩ mũno. Magĩka test ya mbere magĩtigara thigari 10,000. Meka test ya kerĩ magĩtigara thigari magana maigana? Na thigari icio 300 nĩcio ahotanire nacio. Your Excellency, thigari ici wĩ nacio ona yoneke ĩrĩ timu nini, ĩno nĩyo timu ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ Ngai kũrehe ũhoro wa wĩyathi wa gatatũ na wa mũico wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tondũ no mũhaka tũrehe wĩyathi, economic freedom, political freedom. Bũrũri ũyũ kinya democracy itũ ĩthiĩte ĩgĩcokaga na thutha. O mũthenya tũrona kũrĩa mbunge-inĩ, mbunge nĩ yekĩrirwo mũhuko. Handũ ha ambunge gũthondeka mawatho matuĩkire kwaya, mokaga kũina o ũrĩa merwo nĩ Kasongo. Githĩ mũtionete ũhoro ũcio? Na mũtikahũre ambunge othe, kũrĩ ambunge kũrĩa marĩ na hakiri na mararuta wĩra. No kũrĩa mbunge gũthiaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ nĩo mekaga atĩa? Nĩo mahĩtũkagia maũ, ona ũngĩrega rĩmwe ũgũkora andũ arĩa aingĩ no meka atĩa? Mahĩtũkia. Tũhoere bũrũri witũ, tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ, Ngai amũhe ũũgĩ agĩthiĩ ndundu ya arĩa angĩ marĩ nao, a Kalonzo, a Matiang'i, a arĩa angĩ, a Eugene na arĩa angĩ. Ngai amahe ũũgĩ, tondũ ithuĩ ta bũrũri nĩ twanũrirwo twekirwo 2002 twagayũkana, sorry, 1992 twagayũkana, 1997 tukĩgayũkana rĩngĩ, Moi agĩtũhota rĩa kerĩ, 2002 nĩho twohĩgĩire. Tũtigetĩkĩre ta bũrũri, ta United Opposition kũrita 2027. Ngai amahe ũũgĩ nĩgetha ũrĩa ũgũthurwo atũtongoria arĩ we. No ithuĩ wendi witũ, Your Excellency rĩ, tũngĩenda ũthurwo arĩ we. Ithuĩ ũcio tiguo wendi witũ. Tũhe Rigathĩ wa Gachagua atuĩke president. Nĩ aiganĩte? Ka tũneane gĩtĩ? Tũneane ka tuoe? Hau reke tũmũtigĩre macire matwĩre ũrĩa makwenda. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Asanteni sana.
Tumpigie makofi, tupigie Mheshimiwa Wadeto makofi. Leo niko na furaha kwa sababu sasa ni wakati wangu sasa ya kusema.
Na ikiwa wakati yangu ya kusema goalpost, it is my duty kuangalia hao vijana. Na ile kazi wakati mnafanya, mimi najuaga mnanisaidia. Hiyo nitafanya kabla hii mwaka iishe, nitamalizia hiyo maneno yote. Kwa hivyo Eric, ufuatane, yes, muhakikishe hiyo tumemalizana nayo, ndio hawa vijana wetu hiyo long holiday wakuwe na kazi ya kufanya, wasipate nafasi ya kwenda huko nje kwa vitu zingine zenye zitakuwa zinaharibu. Pia ni waombe tafadhali, mko na vijana wengi wenye wamemaliza shule, wenye hawajamaliza shule, hata tukishida tukiiba one term, kama hawata register kama voters ni kazi ya bure. Yes, ni kazi ya bure. Yeah? Na hata wenye wanataka kusupport Meja, yeah? Akuwe mbunge tena, kama hauna kura ni kazi ya bure. Kama unataka kusupport Mofaya na hauna kura, haupatii hawa vijana nafasi waende waregister na kuwasukuma, yote ni ya bure. Ama kwa hivyo let's make it our duty, tuongeleshe our youth, tuhakikishe, si ni hapa watu wanasema ni kwa DC, sio kwa DC, ni hapa kwa DO, hapa kwa social hall, sawa? Kwa hivyo tafadhali tuhakikishe wote vijana wote wamefikisha miaka, wameenda. Na ndio unaona saa ingine Kasongo anaringa, nasikia akisema ati nyinyi mtapiga kelele lakini hamtafanya nini? Kwa sababu hawa vijana wetu kama hatutawasukuma, the young generation wa register as voters, wataendelea kuuawa, wataendelea kuwa abducted. Wewe mzazi utaishi kulia kazi yao. Na mkitaka kujua huyu Kasongo ni kusema nini, anything to do with the youth, anything to do with the youth, hiyo hapendi. Lecturer wamekaa nje miezi sijui 4. Wakati aliulizwa akasema hiyo kazi ya lecturer hataongea kwa sababu iko na minister. Lakini saa hiyo hiyo bado akaongelea barabara. Ni kama minister wa barabara hayuko. Saa hiyo hiyo akaongelea maneno ya affordable housing. Ni kama minister wa nini? Minister wa housing hayuko. Lakini kwa sababu ni maneno ya youth, hiyo hataki na hataki kujicommit. Lakini tusipofunguka macho, tutakuwa na shida kubwa sana. Your Excellency, wakati ulikuwa kazini, najua this is the constituency yenye mlitembea ikiwa the first, kufungua the first project ya CDF hapa inaitwa Komarock South. Mahali hapo kuna mahali tulikuwa tumejenga shule na CDF from zero. Hiyo shule tayari iko na wanafunzi 6,000. Na nashukuru Mungu. Lakini wakati mlikuja mkapromise kutengeneza hiyo barabara. Mpaka wa leo hiyo barabara haijawahi tengenezwa. Mkakuja kulikuwa na shamba ingine eka 5 hapo. Hiyo eka 5 mkasema tutapewa. Tufanye nini? Tutengeneze TVET. Kwa sababu Embakasi Central hakuna mahali vijana wanaweza saidia kufanya hii maneno ya TVET. And I think it's whole Embakasi, Embakasi Central, Embakasi East, Embakasi South. Hiyo kiwanja bado iko hapo.